Yes, Amplifaya Clouds FM hii hapa unaisikiliza live kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Millard Ayo, Frida Amani, na ni time ya ukurasa wa pili.
Sasa hivi ni mida ya page namba 2 kwenye Amplifaya, right? Kwenye page namba 2 kwenye Amplifaya, na page namba 2 ya leo inatokea Geita. Hali bado ni tete kwenye eneo linaloitwa Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita baada ya jana Jumatano Septemba 11 wananchi zaidi ya 800 kudaiwa kuvamia, kurusha mawe na kuchoma baadhi ya magari katika kituo cha polisi, wakidai kwamba wanataka polisi wawapatie kijana mwizi wa watoto, bila kujua kwamba kijana huyo waliyemuita mwizi ni baba mzazi wa watoto hao wawili wa kike, na alikuwa katika matembezi yake na mtoto wake na mtu mwingine wa familia.
Yani ngoja kidogo.
Jana kuna fujo zimetokea. Inasemekana wananchi walikuwa kwenye mnada, kwa hiyo wakapita wanaume wawili ambao kila mmoja ameshika, amebeba mtoto.
Mtoto.
Wanaume tu bila mwanamke. Wale watu wakahisi kwamba hawa jamaa ni wezi wa watoto, katika wimbi ambalo linaendelea la kwamba kuna watu wanaiba watoto.
Watoto, yeah.
Sasa baadaye polisi wanasema imekuja kugundulika kwamba mmoja kati ya wale wanaume ni baba wa wale watoto wawili na mmoja ni mjomba wa watoto.
Ni baba. I say.
Na mama wa watoto hao alikuja kuthibitisha baadaye, polisi katika taarifa yao walisema mama alikuja kuthibitisha baadaye kwamba wale ni watoto wake na yule ni mume wake. Alikuwa watoto wake wameenda kwa, amewapeleka kwa wifi yake. Sasa tukio la uvamizi lilipelekea polisi kutumia risasi za moto na kusababisha watu wawili kufariki dunia, akiwemo mwanafunzi wa kidato cha 4 anaitwa Teresia John mwenye umri wa miaka 18. Sasa leo hakuna duka wala biashara yoyote ambayo imefunguliwa eneo hilo kutokana na hofu ya vurugu kuendelea. Amplifaya amezungumza na mkuu wa mkoa wa Geita Martin Ruben ambaye kwa sasa yupo eneo la tukio kujua nini kinaendelea kwenye familia hiyo na je, kuna hatua gani pia ambazo zinafuata.
Kama mlivyopata taarifa kupitia vyombo vyetu na jeshi la polisi kwamba wanaume wawili ambao walikuwa wamebeba watoto, na bahati nzuri mmoja ni baba mzazi wa hao watoto, na walikuwa wakipita katika eneo ambako mnada. Sasa kutokana na taharuki tu ya sijui aliyelianzisha na sijui chanzo kilikuwa ni nini na sijui malengo yake yalikuwa ni yapi, yalipelekea kuwa na kuamini kwamba watoto wale wameibiwa, wakati aliyebeba ni mzazi wa wale watoto. Na ikapelekea sasa, kwa sababu kulikuwa ni sehemu ya mkusanyiko, baadhi ya watendaji wetu wa serikali akiwemo mtendaji wetu wa kata walikuwepo kwenye ile eneo na wakafanya jitihada za kumuokoa yule baba pamoja na watoto kwenda kwenye kituo cha polisi. Sasa maana yake sisi tuliamini kwa wananchi ambao walikuwa wanatafuta haki ya kudhibiti kama kweli kulikuwa na hiyo ambayo walikuwa wanaamini au wanadhani kwamba huyo ni mwizi wa watoto, walitakiwa kuamini kwamba sasa amefikishwa kwenye mikono salama. Maana tunaamini vyombo vyetu vya ulinzi na hususan jeshi la polisi ndo kazi yake ni kulinda raia na kulinda usalama wa raia, lakini pia na mali zao. Kwa hiyo walitakiwa kuamini kwamba sasa hapo alipofikishwa ni mahali ambako ndiko ambako sote tunaamini kwamba sheria itachukua mkondo wake na kujiridhisha kama kweli walikuwa ni wezi au walikuwa ni watu ambao ni wazazi halali wa wale watoto. Sasa badala ya kuamini hicho kitu na kusema kwamba sasa hapa walipofika ni mahali salama, hao baadhi ya wananchi waliendelea kutaka kwamba lazima wale watu tuwatoke, tuwadhibiti na tuwajibishe, ikiwa ni pamoja na kujichukulia hatua mikononi. Sasa kitendo cha kuchukua sheria mkononi kwa wananchi ni kitendo ambacho hakikubaliki, ni kitendo ambacho hakiwezi kuvumiliwa na mamlaka za aina yoyote. Kwa hiyo kama kiongozi wa mkoa na rani wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kutaka kujichukulia mkononi, ikiwa ni pamoja na kuvamia kituo cha polisi, kutaka kumtoa mzazi na watoto wake, kulazimisha kwamba hao ni wezi wa watoto wakati ni mzazi amebeba watoto wake, ni kitendo ambacho hakikubaliki. Lakini la pili, kuvamia kituo cha polisi ambacho ndicho ambacho tunaamini kwamba ni mahara salama, na ni mahara salama kwa sababu vile vile tunahifadhi silaha ambazo tunahitaji kuwalinda wananchi wetu kunapokuwa na changamoto za kiusalama zinapohitaji kutumika kwa silaha. Kwa hiyo mwananchi yeyote anayevamia Hatuwezi kumtofautisha kama huyu mwananchi ana nia njema au ana nia ovu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwaponya wale wote ambao walishiriki kwenye kitendo hicho, lakini vile kuendelea kuinstruct vyombo vya ulinzi, especially jeshi la polisi, kufanya msako wa kila aliyehusika, awe kiongozi asiwe kiongozi, awe mwananchi wa kawaida, awe ni mwanachama wa chama chochote cha kisiasa. Lazima jambo hili tulifuatilie ili tuweze kukomesha tabia ambayo inaanza kujengeka kwa baadhi ya wananchi ambao wanadhani kwamba wanaweza kufanya chochote ambacho wanadhani muhimu kwao katika kuleta taharuki kwa nchi yetu.
Wakati mkuu wa mkoa ameyasema hayo, ripota wa AyoTV na Amplify upande huo wa Geita, Baraka Fulgence, amefika nyumbani kwenye msiba wa mtoto huyo wa kike anaitwa Teresia John, ambaye alikuwa na mwanafunzi wa kidato cha 4, ambaye wakati polisi wanawatawanya hao watu katika hizo vurugu walitumia risasi za moto zilizosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Mama mzazi wa binti huyo amesema risasi ilipenya dirishani na kumuua binti yake.
Jamani. Rest in peace. Yeah.
Ilipita dirishani, mimi nilikuwa sebuleni, mwanangu akaja analia, akafika mlangoni kwake akaanguka, akasema mama. Nikasema mwanangu umefanyeje? Mwanangu ndo akaniacha hivyo hivyo, damu ilitoka, nikamvulisha nguo, nikamwangalia, nikaona hapa pametoboka kifuani na mgongoni. Ndo mwanangu hilo liliisha. Tulikuwa ndani.
Haya, nikaona sasa watu wamejaa, wana mawe, wanaanza kuponda sasa hicho kituo. Nikawaambia watoto tuingie wote ndani. Nikaingia na watoto ndani, nikaenda kujificha humo uvunguni. Nikawapanga na watoto humo humo uvunguni. Baadaye kuna kijana mmoja alikuwemo humo ndani. Akaniambia, mama, tulia humo humo uvunguni, wameanza kupiga baruti. Haya, nikakaa humo humo uvunguni na watoto. Muda si mrefu tukasikia tu wanapiga nanili bomu la machozi humo humo. Humo humo tukawa tumekaa humo humo, watoto wakaanza kulia, mama, macho yanaumia na pua hazivuti hewa. Yule kijana akachukua maji akatupa, akaniambia kwamba hao watoto wanawishe usoni. Nikawa nimewanawisha usoni hao watoto. Baadaye akatufungulia mlango tukatoka nje. Ndio tukakimbia sasa, tukatoka mle ndani.
No.
Noma sana.
Rest in peace kwake Teresia.
Rest in peace jamani.
Yeah. Naamini tutapata taarifa nzima ya uchunguzi huu, japokuwa tayari mkuu wa mkoa ameshatoa picha kamili au picha angalau inayojaa kwamba nini kilitokea. Polisi walizungumza jana pia. Lakini pia natamani hawa wananchi ambao wameandamana angalau kiongozi au watu walioongoza waseme waliandamana kwa sababu gani.
Yani
Tuwasikie pia na wao. Lakini haya mambo ya wananchi kuhisi na kuchukua sheria mkononi, tuliona juzi pia kule Manyara, Kule Manyara kuna gari lilichomwa na watu walipigwa wale.
ni mbaya sana. Yeah.
Gari ilikuwa imepaki muda mrefu.
Na pia oh yeah.
Gari yani ni mfanyabiashara amepaki gari yake muda mrefu, alikuwa na shughuli zake maeneo hayo, lakini ya kushuka. Unajua wakati mwingine unaweza kupaki gari. Kwa mfano hata mimi mwenyewe huwa inatokea. Naweza nikapaki gari sehemu na nikakaa kama dakika 40 ndani nafanya kazi kwenye kompyuta au nafanya nini au naongea na simu.
Na yeah.
So wale wakaona kama gari mbona imepaki muda mrefu, ina nguruma tu, ashuki mtu afanye nini? Wakajua labda jamaa wanakuja kuiba watoto.
Kuiba watoto.
Wakaanza kushambulia ile gari.
Na afu pia hata tukiacha hiyo ya Manyara, kuna ile nyingine pia tulisema hapa kwenye Amplify.
Oh.
Kwa hiyo yani zimekuwa zikijirudia. Sio kitu ambacho yani tusijichukulie sheria mkononi. Unaona sasa binti wa watu tumempoteza Teresia.
Yeah. Yaani kuna matukio ambayo yametokea, najua inatia uchungu sana, vitendo vya kihalifu, lakini pia inabidi tujizuie kuchukua sheria mkononi.
Oh yeah.
Umeona hata juzi tumemzika msanii wetu wa Bongo Flava, msanii maarufu kabisa kwenye Bongo Flava. Tena inawezekana ameimba nyimbo ambazo wengi wetu bado tunazipenda na tunazisikiza, lakini aliuawa akituhumiwa kuwa ni mwizi.
Kirahisi tu.
Pengine labda kama angekuwa anatuhumiwa kama ni mwizi angepelekwa polisi, baadaye ingekuja kujulikana labda mmekosea au labda tungekuwa tumeokoa uhai wake.
Sio mwizi wewe. Na watu wengine unakuta mtu labda alikuwa na shida na mtu akapiga tu mwizi. Hiyo akawa ameharibu maisha ya watu na wewe ukahusika kwenye kuingia hapo.
Rest in peace kwake Teresia. Hii ni Amplify, mimi naitwa Millard Ayo.
Mimi naitwa Frida Amani.